Good morning, everybody. This week we have a little bit time to prepare this game, especially we get this week to rest because, as you know, we play a lot of games in a few days. We can recover some injury players, some players who like Diarra and Aziz Ki coming in the end of the week, and we have full squad. And we try to start in this second round in the best way. We mean we come in here to try to get the 3 points. I always say before is history. No? We play 14 games after, KMC play 14 games after, but it's a very good team. I respect, I like the way like they play, they building. They are a fair play team. And of course we want to win, but I not expected to win, score goal. Even this first game wasn't easy for us. We opened in the first half, and after in the second half we created a lot of chances, but it was a difficult game, and I expected will be a very tough game for us.
Kwa upande wetu sisi wachezaji tunamshukuru Mungu, wote wako salama na wachezaji wote wanatambua umuhimu wa mchezo wa kesho, na tunajua KMC ni timu ngumu, na hivi karibuni kwa upande wao imekuwa timu inapata matokeo mazuri. Kwa hiyo tunawaheshimu kwa upande wao, ila kwa upande wetu sisi tunahitaji alama tatu siku ya kesho.
Kiubaje unacheza nyumbani, wana Morogoro ambao ni mashabiki zako, lakini mashabiki wa Yanga wategemee kitu gani kwenye mchezo wa kesho?
Wategemea kitu kizuri endapo nitapata nafasi ya kucheza, nitajituma kuitetea timu yangu kupata alama tatu.
Kuna swali lolote?
Naenda mzunguko wa pili, naenda kucheza dhidi ya KMC, nini ambacho unahitaji kuelekea?
Mzunguko wa pili ni mzunguko wa mwisho kwa sababu ni mzunguko ambao hauna excuse aina yoyote. Kwa hiyo kwa klabu kubwa kama Yanga inahitaji ubingwa na kutetea kombe lake. Kwa hiyo ni kuhakikisha kila mechi kukusanya alama tatu.
Tuambie labda mnakwenda kukutana na KMC ambayo toka mwafunge goli 5 imeshinda mechi nyingi sana na wamepoteza mechi chache. Goli 5 zimekuwa kama morali ya kufanya vizuri kwao. Mchezo utakuwa mgumu kwa namna gani kwenda kukutana na KMC ambayo ina rekodi kwenye michezo iliyopita?
Wale wenyewe lazima watakuja kwa kujiami zaidi, kwa sababu ni timu nzuri, kwa sababu hata ukiangalia kwenye msimamo wa ligi wapo sehemu salama kabisa. Kwa hiyo hawatakuja kufanya mistake kama walizofanya mwanzo. Kwa hiyo lazima watakuwa wameangalia makosa yao na kuyarekebisha ili kuwa bora zaidi. Kwa hiyo na imani mechi itakuwa nzuri, itakuwa nzuri sana.
Kama wachezaji mnaambiana nini? Mnakuja Morogoro, ni miaka mingi imepita kucheza katika uwanja wa Jamhuri, mashabiki walimisi kuwaona. Nini mnaambiana kwenda kuwapa furaha wananchi?
Sisi mkoa wote tutakapoenda, je Morogoro wapi, huwa tunatambua majukumu yetu ya kikazi kwamba tunahitaji kuwapa furaha wananchi. Kuna wananchi tutaka wao ni alama tatu. Kwa hiyo haijalishi na katika hali gani ya alama tatu wao ndio wanazitaka zaidi. Kwa hiyo kesho wajitokeze kwa wingi kusupport timu yao ili kuweza kupata alama tatu.